Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki, njoo hapa tuziangazie taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Amani iko shwari kweli kweli, muji umetamalaki kweli kweli na shughuli za kijamii zikiwa zinaendelea. Niko na Mandala, kuwa nami mwanzo mpaka pale tamati takapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na Mandala. Kitambo kweli kweli ndugu yangu.
Niambie.
Uko poa?
Ya Mandala Profesa. Wenyewe wanaita Mandala Lucifer. Ah. Mzigo mpya huo.
Eh?
Mandala Lucifer. Wewe moto hatari. Wewe unakujaje kile si rahisi? Kila kitu kipo documentary, yani kichwa hiki ni document zimu zote, mafaili yote humu yamo.
Kwa hiyo ukija aje vizuri.
Ya, niambie ndugu yangu.
Kwanza tuanzie hapa ndugu yangu. Kitambo kweli kweli. Vipi familia imepona?
Ah, familia fresh tu, maisha yanaendelea. Ya. Maisha kama hivyo, unaona leo Jumatatu mishemishe zinaendelea, maisha yetu haya. Ya.
Bwana, tuendelee hapa kwenye maisha yetu ya kila siku tunapokuwa tukizungumzia michezo na burudani. Pasina shaka Jumamosi uliangalia burudani.
Ah, kweli nimeangalia game tena, nimepata bahati nimeangalia kwenye TV. Azam TV. Na nilishai kutoa onyo kwamba ukijaribu kuiangalia Simba kwenye TV utanogewa. Kwa sababu timu ikiwa inacheza mpira mzuri ukiangalia kwenye TV ndio unapata burudani zaidi. Jinsi timu inavyocheza, yule Morris Ibrahim jinsi anavyokaa na zile pasi zake, kama ile chenga aliyopiga Mpanzu wamerudia mara tatu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimechambua, nimeviona na nikaja kuiona hii Simba hii. Na nikaona sishe tu mechi ya Simba kuangalia kwenye TV. Nebo nilinganishe pia na mechi ya Yanga nione different. Kuna vitu vikubwa nimeona utofauti mkubwa. Yeah.
Kuna tofauti
Mkubwa nimeuona timu zikiwa zinacheza. Ujue football is a mathematics and science. Is a football. Usicheke kijana. Vyeti vinaanza kutumika vyeti.
Documents ziko kichwani.
Ya hapa tunatumika vyeti. Football is a science and mathematics. Simba inacheza mpira wa kisasa. Yaani dunia inavyotaka ndio mpira wa Simba. Na ndio maana hata ukiangalia katika benchi la ufundi la Simba kuna manager kama Ulaya. Mlianza oh hataki kukaa kwenye benchi, oh se oh watu wanaumbuka sasa vile pale bwana Pentive kwenye benchi.
Mwamba akasema
Manager yule pale. Oh vyeti ana si nini, kama mmesoma shule moja. Umeona? Mjomba yule pale. Simba hivi wana akili kiasi gani mbovu akamchukue mtu asokuwa na vyeti? Kwa akili yako. Sisi tumeenda kutafuta manager aliyosomea mpira wa science and mathematical football. Mpira huo. Tumesajili wachezaji wanaojua mpira wa science and mathematical kina Morris Ibrahim. Na ndio maana leo hii Simba ni timu ya pili yenye quality barani Afrika.
timu ya pili
Yenye quality bora barani Afrika mpaka dakika hii naongea na. Sijakwambia timu bora. Hii kuna viwango vya timu bora afu na timu zenye quality kubwa. Kwa nini? Unapongelea timu bora, timu bora wanachukua matokeo ya misimu mitatu nyuma au miwili. Inawezekana ukawa una quality pia ukawa bora. Umeona katika vilabu kuanzia namba 1 mpaka vilabu namba 10. Kuna timu nyingine zimezidiwa quality na Simba hata kuipo chini. Ndio maana nimekwambia timu ya kwanza yenye quality ni National. Timu ya pili ni Simba. Tumetumia measurement of football formula. Vipimo, sisi tunaenda shule. Tumetumia vipimo na tumefanya kuna kitu kinaitwa setting. Mambo ya setting tumetumia, au tumetumia zile quadratic equation area of football tumetumia kufanya mchanganyiko kupata hii quality ya Simba. Ndio pale tukagundua kwamba Simba ndio timu ya pili yenye quality ikiwa uwanjani. Kwa sababu mpaka sasa hivi National imepiga pasi 700,000 toka mechi zote alizocheza. Mechi zote National kapiga pasi 700,000, ndio timu namba 1. Simba imepiga pasi 650,000,
6.5,
timu namba 2. Mamelodi imepiga pasi 520,000, timu namba 2. Namba 3. Wanakuja wanani? Wale Expensa Tunisia wamepiga pasi 370,000,
nafasi ya 4.
nafasi ya 4. Na ishi hapo hapo 4. Hizo ndio timu tunatafuta quality ya ubora za timu hizi. Mpaka Sasa hivi Nation imepiga shot and target 22.3. Simba imepiga shot and target 18,000. Nani hao? Mamelodi amepiga shot and target 12,000. Umeelewa? Hawa Esperance Tunisia amepiga shot and target 10,000. Ndio timu zenye quality bora barani Afrika. Ya kwanza Nation, ya pili Simba. Hiyo tunatumia science of football. Simba sisi tunapiga mpira digestion of football. Hao mpira digestion unalijua, mpira mmeng'enyo. Si science mpira bwana. Mpira mmeng'enyo unalijua, mpira mmeng'enyo, digestion. Usije kuuliza food hapo, no. Unatumia elimu mdogo wako. Vyeti vinatumika sasa. Tuna wachezaji wenye viwango vikubwa. Na ndio maana Simba ikiwa inacheza kuna mpira unauona. Juzi tumecheza na JKT, zimekutana timu ambazo zinacheza mpira kufanana, kwa sababu Tanzania timu zinazocheza mpira mmoja Simba na JKT, mpira wa chini touch zinapigwa hivi. Wanapishana mpira PlayStation au tunaweza kusema mpira UEFA leo linapigwa siku ile, zinapishana tu hivi. Burudani unapata. Nadhani hata mwandishi nyinyi mnampenda kuongea ukweli, lakini mkikaa pembeni mnajua ikicheza Simba na JKT mnapata burudani ya mpira. Acha ile pira la jana, pira maandazi, pira magimbi, lile tulizungumza. Liache. Hatulitaki lile. Pira PlayStation, pira UEFA. Simba imecheza mpira, JKT imecheza mpira, lakini quality ikaja ikaamua. Leo hii tunaona Simba inatanguliwa goli dakika 59, inatanguliwa goli. Ili upate quality ya timu, timu yenye uwezo wa kufungwa kipindi cha pili na kurudisha na kushinda goli. Kuna timu hapa angefungwa lile goli singerudi saizi. Kuna timu hapa lile goli angefungwa na JKT saizi msiba, tunaongea mengine. Lakini kwa sababu Simba ina kocha bora, hata tukasema ina manager bora anaojua mpira. Simba ilipofungwa kwanza wachezaji hawaja panic. Umeona tofauti? Tumefungwa goli timu haija panic. Mashabiki hatuja panic. Kocha haja panic. Tunamwona bwana Pentivo akageuza shingo kaangalia hivi. Akainua vijana wake tu pale, kamuinua Morris, akamuinua nani? Akamuinua Soa, akamwambia Mpanzu rudi hivi kidogo. Nenda ingia pale, ingia. Mimi nakutajia safu ya ushambuliaji. Ingia pale, nenda pale. Dakika kadhaa tu goli limerudi. Hatujakaa vizuri, mwali karudi hapa Soa kaingia kambani. Huku una Mpanzu gravity person people. Gravity, do you understand gravity? Football is a science. Gravity type of force. Okay? Type of force. Yani aina za force, kuna force inaitwa gravity ndio Mpanzu. Yani sumanku. Gravity ni sumanku. Kwa Mpanzu anacheza mpira sumanku, gravity football. Dogo wangu vyeti hivyo sababu wewe una elimu ya darasa la pili, unaelewa haya mambo ya chuo. Mambo ya university hao unajuaje? University of football unajuaje mambo haya? Mpira ni science. Umeelewa vizuri? Na Simba sasa hivi ndio tumebadilika. Kuna watu wanasema wao tumeleta kocha science nini, lakini hatuoni mpira wa science, hatuoni. Wananadi kweli wamekuja na kocha si wa science, sina nini. Hatuoni huo mpira science, hakuna. Mpira science hauchezwi vile ndugu yangu Shehe. Shehe, mpira science haupo vile.
Vile 4-1.
Hamna mpira science wa vile. Lile pira pupupu limepigwa pupupu pupupu, limepigwa limehamishwa juu limepaa chini. Pupu ilimadi tu. Ndio maana mimi nimejiuliza swali moja. Jana ilicheza timu mbovu na timu mbovu zaidi hapo KMC kwenye uwanja kama kifuu mdogo hivi. Simba ilicheza juzi pira UEFA na timu yenye quality JKT kwenye uwanja mkubwa wa 100 kwa 100. Wachezaji wana mapafu na passion, wana uwezo wa kukimbia. Wala wachezaji wa Yanga kaenda JKT kwa uwanja mkubwa kama ule mtaokota hata wanadondoka uwanja. Narudia, wachezaji wa Yanga kienda Meja kule. Kwa ile uwanja lilivyokuwa kubwa wale kina Dombe mtabeba kwenye machela mpaka basi.
Pumzi kisoni.
Sikiliza. Yanga imecheza na timu mbovu zaidi. Na ndio maana amepiga goli 4. Usipoifunga KMC timu mbovu zaidi, ile goli moja utaenda kufunga timu gani? Na ndio maana ukiangalia KMC mpaka sasa hivi imecheza michezo 6, kafunga michezo 5, kashinda mmoja. Timu mbovu zaidi na kuburuza mkia. Ndio Yanga aliposhinda jana. Lakini wanacheza mpira ambao ulizishi. Na naiomba bodi ya ligi na TFF, mechi za Yanga zote zinachezwa mchana tu. Kwa sababu mechi hazina ladha, unapata usingizi ukiwa uwanjani hivi unasinzia unalala hivi.
Yaani mtu anacheza mpira unalala unasinzia. Hazina ladha. Usingizi unapata. Kutokana na ubovu wao. Maskini ya Mungu namuonea huruma Pacome. Yaani Pacome naye anasema anaonekana mbovu. Yanga inamsababishia Pacome aonekane mchezaji mbovu. Hajaitwa hata timu ya taifa. Yanga wanamdumaza Pacome wa watu, maskini ya Mungu. Namuonea hadi huruma. Pacome anauliwa kiwango pale Yanga. Leo hii huwezi kumweka Pacome na Ibrahim Morris Ibrahim. No, huwezi. Huwezi. Dhambi kwanza. Dhambi no, ni dhambi ya mauaji. Ukimweka Morris na Pacome chungu kimoja tu wafananishe, sawa sawa Mungu anakuandikia dhambi ya mauaji. Yaani kama umeua, dhambi unayoipata. Na ukienda jela utoki. Morris ana kiwango kikubwa. Ni mchezaji ambaye anajielezea mwenyewe, ukimwona anavyocheza passion zake uwanjani, zile touch zake anazopiga. Ni mchezaji unamwona kabisa yes, brother hapa tuna mtu Morris Ibrahim. Ana ule uchezaji wa UEFA anacheza ni kama Haaland fulani hivi, mara ageuke, mara Mbappe, mara ageuke awe Messi, yani haeleweki ni mchezaji aina gani Morris Ibrahim. Leo hii huwezi ukaniambia tunifananishe Morris na Pacome, ni dhambi. Unajitafutia matatizo, ufungwe, nchi itakuhukumu. Hautakiwi, never. Yaani usijaribu. Don't compare between Morris Ibrahim and Pacome. Ni kosa kubwa, unaenda jela pingu utoki. Jichanganye.
Bwana, tumchukue Pacome tumlete ndani ya Simba. Alafu Morris naye yuko pale. Nani anaanza ndani ya Simba?
Hawezi, Pacome hawezi kumweka benchi Morris Ibrahim. Hawezi, no, nisikilize mimi. Hey brother, hii kitu ni serious. Pacome hawezi kumweka benchi. Na kuna vitu vya msingi sababu. Simaanishi kama Pacome ni mchezaji mbaya. Wakati wake ushapita. Mimi nimeanza kumwangalia Pacome kipindi hiko nipo si chekechea si wapi, Pacome namwangalia. Pacome mimi nipo chekechea kipindi hiko ndo anacheza mpira. Mpaka leo miaka mingapi imepita. Morris Ibrahim maskini ya Mungu ile pale umemuona yule ndio kwanza kinda ile toto dogo, toto la watu maskini ya Mungu Morris Ibrahim. Kwa huwezi kumfananisha Pacome.
Bwana, tuanzie hapa tuzungumzie kitu cha michezo na burudani. Jana umeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi KMC. Goli 4. Umemwona Andre Boyeli, lakini pia vile vile tusisahau kumgusia Prince Mpumelelo Dube. Anazidi kukosa nafasi kwenye maeneo muhimu. Amekumbwa na nini huyu mje?
Yanga wana wachezaji wa kucheza ligi ya Guinness. Yaani Yanga wachezaji wao hadhi yao ya kucheza ligi ya Guinness. Siwadharau. Hii ni ukweli kwamba Yanga wachezaji wao hadhi yao kucheza ligi ya Guinness. Hawezi kukufikisha wanapotaka wao. Na namsifu sana Engineer Hersi, ni rais ambaye anaona mbali, yani ana jicho la kuona mbali, kuna kitu kakiona. Na ndio maana wote mlivyomsikia engineer akasema malengo yetu si kuishia makundi, mkumuelewa. Aliona timu aliyokuwa nayo. Hataki kujipa malengo makubwa kutokana na nini? Na timu aliyokuwa nayo. Ni kitu cha kumsifia, tunaomba apongezwe. Ni mtu mwenye akili, anaona mbali, ana fikra. Pia naye ndo alitoa wazo kwamba timu ikacheze Zanzibar. Pia nampongeza kwa hilo, kwa sababu kafikiria tukitolewa kwa Mkapa tutatia aibu, bora tukatolewa wapi Zanzibar. Kwa ameamua kuepusha matatizo, kuja kutolewa kwa Mkapa aibu au fedhea. Maana msimu uliopita alitolewa hapa hapa kwa Mkapa. Msimu huu atolewe tena hapa hapa kwa Mkapa, itakuwa nini? Fedhea. Ndio maana akaamua msimu huu tukatolewe wapi? Zanzibar. Kwa sababu mimi naweza nikakuuliza hata wewe binafsi tu kama mwandishi, kati ya uwanja wa Amani, huu uwanja wa nini Amaan Complex pamoja na Benjamin Mkapa, hivi ni uwanja gani ni rafiki kwa Simba na katika michuano ya kimataifa? Wewe tunaweza kukuuliza swali la kawaida. Sio tunacheka, tunaulizana, tunahojiana hapa. Wewe nakuuliza swali la kawaida tu, simple. Tuiweke Simba pembeni, Yanga pembeni. Leo hii waambiwe Simba na Yanga achague uwanja. Wewe ndio mwenyekiti wa Yanga sasa. Umemwambia uchague uwanja wa Amani pamoja na uwanja wa Taifa. Uwanja gani rafiki kwa Simba na Yanga kwenye makundi?
Sasa kwa sababu mimi
Hapo sasa ndio waandishi mnaponishindwa. Nimekuuliza wewe, sijakwambia kwamba waponde Yanga.
sijataka kuwaponda.
Wewe sasa.
Ila ninachotaka kukisema ni kitu kimoja. Umeona tukiwa hapa Tanzania. Si umeona Tanzania tukiwepo hapa.
Ndio.
Ardhi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sasa watu kama wako nyumbani na watu wanahitaji kuangalia burudani.
Mimi ukanielewa? Nimeshakuelewa swali lako. Sikusema vibaya uwanja wa Amaan Complex. Sisi wenyewe tulivyoenda Simba msimu uliopita, Wazanzibari wenyewe wanalalamika mechi kupelekwa kule. Wazanzibari wenyewe wanalalamika. Sio kama sio Tanzania, no. Ila kwa demand, sio ni demand au kwa uoga wa mechi.
Kwamba ule uwanja ule huu wa taifa Waarabu wanauogopa kuliko wapi? Kule kule rahisi. Kwa sababu gani rahisi? Capacity ya watu wanaingia ni madogo. Huku capacity ya watu nini ni wengi. Licha capacity ya watu ni wadogo, pia hata ule kuingiaji unakuwa mchache kulingana na nini, watu wanatoka mikoani hawawezi kuvuka kwenda na maji. Lakini hapa mtu anatoka Mbeya wanajaa. Kwa hiyo ule uwanja ukifanya full house Mwarabu hatoki. Hiyo ndio advantage ya uwanja huu, sio kama ule mbaya. Kwani Simba alifuzu nusu finali akiwa kule kule Zanzibar. Lakini uwanja wenye advantage kubwa kati ya Simba na Yanga ni huu hapa wa Mkapa. Yanga kule wamekimbia kujificha aibu, yani wamejificha hivi usoni hapa. Aibu. Wameenda kuificha aibu kule. Huo ndio ukweli usiofichika. Si kweli eti uwanja kule kwa Yanga una maslahi kuliko kwa Mkapa. Uongo.
Kwanza kingine, ukiangalia mashabiki wa Young Africans nao pia wanaonekana kama wameitupa timu yao. Hawaji viwanjani.
Hakuna swali jaa pale waliambiwa bure. Kwani mechi nini engineer alishindwa kuambia bure? Wangejazana tena. Hao ndugu zetu wakishaambiwa bure bwana, kwa bure tu wale mabwana ungewaona hapa na mabakuli yao kuja kufuata ubwabwa. Umeelewa vizuri? Lakini ndio hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga mchezo wao jinsi wanavyocheza uwanjani, yani ukiacha siasa, ukiacha propaganda, Yanga timu yao bado yani ina wakati mgumu msimu huu, inachechemea. Na wasijisifu kwa kuifunga KMC. Sio kipimo sahihi cha quality ya timu ya Yanga, sio kipimo.
Wanakwenda kukutana dhidi ya FAR Rabat, mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu klabu bingwa.
Tuombe Mungu, omba Mungu, tuombe Mungu. Kama Yanga atakayevuka tuombe Mungu, tusali wote nchi nzima. Twende makanisani tukeshe tuombe kule, ndio Yanga avuke. Na Yanga akipita kwenye ile kundi tunaamini kweli uchawi upo kwenye mpira. Akivuka Yanga kwenye lile kundi, hapo ndo napiga tiki kweli kwenye mpira kuna uchawi.
Mandala, kwa nini?
Narudia, Yanga akivuka lile kundi, napiga tiki uchawi kweli upo kwenye nini? Football.
Kwani kinachochezeka ni uchawi au ni football?
Lile kundi Yanga haiwezi kuvuka. Gumu. Kwa hiyo Yanga akivuka sio wao, uchawi.
Yanga wakivuka.
Uchawi sio wao, hamna. Tunakataa hivi. Haiwezekani.
Mimi na wewe tujadili kitu kimoja. Tumuondoe Young Africans pale tumweke Simba Sports Club kwa wale wa.
Kuna kitu hujakijua labda au sijui unakijua labda unajifanyisha. Simba unajua kwa nini watu wanaipa credit kubwa ya kuvuka? Simba ishashuhudiwa ikiwa mbovu, ikavuka kwenye kundi gumu. Simba ishashuhudiwa ikiwa nzima, ikavuka kwenye kundi bovu. Kwa hiyo Simba mazingira yote tumevuka, yale makundi magumu kama yale Simba sisi tushavuka. Kwa hiyo basi Simba hawezi kuikatia tamaa. Yanga hajawahi kupita maeneo kama hayo, na kama hujui hauwezi kuwa giant. Yaani ukiona unapangwa na national, wewe bado sio giant. Narudia. Ukiona kila group kila msimu ukiingia unakutana na national, wewe bado sio giant. Kipimo cha kukutengeneza ili uwe giant ni national. Kwa hiyo wanakutengeneza wakuone. Simba yenyewe sisi tulipitia katika mazingira yako, kila kundi tunakutana na national. Baada ya kusisi tushakuwa magiant, sasa hivi hatuwezi kukutana na national. Ndio maana unaona vitimu tunavyokutana navyo hivi hivi. Ukiona kukutana na matimu magumu wewe bado. Sisi wenyewe kipindi tunajitafuta kuwa majianti, tulikuwa tunakutana na matimu magumu, AS Vita, unakutana na national. Lakini sasa hivi si unaona? Unaangalia kundi ambao unashangaa, ai kikundi hiki jamani hiki. Ai hiki kikundi. Ushajitengenezea status tayari, ushakumbatiwa, ushakuwa kijukuu cha Kafu. Yaani wewe ni mboni ya Kafu, uguswi. Ndio Simba sasa hivi.
Bwana, kwa kumalizia, pengine labda unawaona Young Africans wakimaliza kama magiant kwenye kundi ama wanamaliza wakiwa kama underdog?
Yule ambaye anaamini underdog kampiga mtu 4 juzi kwake kwenye ligi kuu Algeria. Yaani Yanga ana mtihani, anaenda Algeria, anaenda Morocco, National. Haya mataifa yote matatu mataifa ya mpira. Ndugu yangu. Haya pita kapita wapi? Tuache hizo klabu, mataifa anaenda yote. Wakilaa kiamka wanaanza mpira, National. Anaenda Misri, anaenda Morocco, anaenda Algeria. Huyo mtu anakutana Yanga Algeria akampiga mtu 4 huko kwenye ligi kuu. Huyo Farabati agusiki hapo Morocco. Hilo National ndo mindefu imekaa. Yanga apite wapi ndugu yangu? Uchawi labda. Na wale uzuri wa Arabu bwana alogeki. Wao ukiwaroga sio kusomea kunuti tu. Wao ukiroga sio kunuti tu. Ukiroga kunuti sasa shindana uchawi na Mungu. Unaweza kushindana uchawi na Mungu? Unaweza wapi?
Kwa kumalizia, unawaambia nini wa Young Africans?
Sisi tunaandalia tu maombolezo wakitolewa. Sisi ndugu zao, rafiki zao tushaandaa majamvi kwa ajili ya maombolezo. Ya, kwa ajili ya maombolezo.
Kifo mnakiona.
Ah, sio tayari Yanga yumo. Tutaandika tu RIP Yanga.
Shukrani sana.
Poa poa.